Marko 5, Marko 5 mstari wa kwanza, tukiwa tumesimama tu hivyo tutafika mstari wa 17. Kama kuna mtu amefika pale, naomba kusomewa.
Marko 5 kuanzia 1 hadi 17. Wakafika ng'ambo bahari mpaka nchi ya Wagerase. 2. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. 3. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo. 4. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. 5. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. 7. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. 8. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. 9. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. 10. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. 11. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilishwa. 12. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. 13. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. 14. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka waliona lililotokea. 15. Wakamwendea Yesu, wakamwona na yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. 16. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. 17. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Bwana bariki maandiko.
Na tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, uliyejaa neema na rehema na neema, kaumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na kushukuru na kuinua kwa sababu ya neno hili. Kila mara ninapokuomba huwa unanisikiliza, na hata leo hii ninaamini unanisikiliza. Kupitia kwa hili neno, mwanadamu aliyefungwa akafunguliwe, ishara maajabu ikatendeke dakika ya sasa, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse milele. Fungua sikio la kila mmoja akaweze kulipokea neno hili. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Sifa zote, utukufu zikurudie. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Naomba tukae. Desemba tangu ianze, nahisi tu tuwe kwa nafasi ya maombi. Kupatikana na watu tu wale wanapatikana na nafasi ya kuomba tu. Hata ukiwa njiani unatembea, akili yako iko connected kwa maombi tu. Kuna moto itawaka ndani mwako. Maandiko yanasema Yesu alipofika ng'ambo ya bahari, Mtu mmoja aliyeishi makaburini alimuona, na alipomuona tu akaanza kupiga nduru. Ina maana ya kwamba kulikuwa na connection. Kuna mtu unaweza ukamuona na unasikia uoga imejaa kwako, na kuna mtu anaweza akakuona wewe na anasikia uoga imejaa kwake. Na Mungu asifiwe sana. Mapepo hujua. Nimekuwa nikifundisha watu Thursday, Tuesday, mapepo hujua. Mapepo hujua huyu mtu ataniweza ama hataniweza. Mapepo hujua huyu mtu anaenda mahali fulani. Na mapepo yanaweza ikatoa mtu kwa makao yake impeleke kwa makao mengine tu. Alikuwa ni baba ya mtu, alikuwa ni bwana ya mtu, lakini akatoka kwao akaenda akaanza kukaa makaburini. Wakati wa mchana jua ilikuwa inamchapa, mvua ikinyesha inamchapa, usiku ndio hiyo baridi yote. Kwa aibu sana, ati huyu mtu alikuwa anajikuna na mawe. Na Mungu asifiwe sana. Na walikuwa wanajaribu kufunga huyu mtu na pingu, lakini alikuwa anazikatakata zote. Ina maana ya kwamba alikuwa na nguvu zile ambazo si za kawaida. Kitambo nilikuwa ninasikia Kenya hii kuna watu huwa wanaenda wanakata mizizi kwa mikono. Sijui kama umesikia hiyo. Walikuwa wanakata kwa nini? Kupunguza nini? Nguvu. Kwa sababu akipiga mtu ngume anaanguka kule, kani kwamba amepigwa na kibunduki, kumbe ni ngume tu. Sasa wakimzuia bado anakuwa na hiyo tabia, inabidi waende wapunguze nguvu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa na haya huyu mwenda wazimu hawangelikuwa na uwezo wa kupunguza nguvu, maana nguvu zake si kitu kile kinaweza shikika. Tuwapatie Yesu anaweka makofi mazuri. Na Mungu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba wale walikuwa wanajaribu kumfunga, anakata zile pingu, walichoka. Walijaribu wakachoka. Mtu akiwa na mapepo unaweza jaribu kumrudisha kwa njia mpaka utachoka. Unaweza kumkanzo leo, kesho anarudia ile tabia. Unamkanzo saa hii, ikifika saa hii amefika pale ameiba kitu ya mtu, kwa sababu kuna maroho ziko ndani mwake. Amen. Amen. Sasa huyu mtu akatoka kwake akaenda akaanza kuishi makaburini. Ndio utapata kama mtu kanatembea na yeye anaona kukufa tu. Roho yake walichukua wakaweka makaburini. Sasa ako connected na waliokufa. Nimekuwa na mtu mmoja akaniambia, Bishop, mimi naona tu nijifungie kwa nyumba na nikufe kwa sababu ya hii matatizo yangu. Asubuhi ya leo mimi naona tu nijifungie kwa nyumba na nikufe kwa sababu sina msaada. Kamwambia msaada ni Yesu. Amen. Msaada ni nani? Ni Yesu. Na itategemea na imani yako. Vile utaamini ndio vile itakavyokuwa. Sasa unaona hii mapepo ikaona huyu mtu Jesus atatumaliza. Na huyu mtu Jesus hii mamlaka ametoa kwa nani? Kwa Mungu. Ndio uelewe shetani pia kanafikanga kwa Mungu. Kanaambia Mungu, huyu sister ya child niruhusu tu nimchape chape makofi tu. Niruhusu niguse watoto wake na mzee wake. Sasa Mungu akapata imani yako anataka kuijaribu vile alivyomjaribu Ayubu, basi ataruhusu nani? Shetani. Kakuja kakujaribu. Imani yako ikitingika, kanarudisha ujumbe. Akata kumaliza, kanarudisha ujumbe. Kanasema huyo anakuabudu tu kwa sababu ya hii na hii. Amen. Sasa mapepo yakajua leo sisi kwisha. Leo sisi kwisha. Yesu amekuja. Sisi kwisha. Yakakimbia kwa Mungu, yakaambia Yesu, tunakuapisha kwa Mungu, usituondoe mahali hapa. Na Mungu asifiwe sana. Na Yesu akauliza, jina lako ni nani? Akasema jina langu ni Legion. Maana ni jeshi kubwa. Tuko wengi. Wakati mwingine ukiona mtu anafanya vituko vituko, sio yeye peke yake, wako wengi. Kuna watu wako ndani mwake. Na watu ambao wanatesa maisha ya mtu.
Siku ya leo nataka kuwaapisha kwa jina la Yesu waweze kuondoka. Amen. Sasa unajua kuna kura Yesu aliangalia. Yalipojaribu kumwapisha kwa Yesu, kwa Mungu, yakaona hatuna nafasi. Sasa ilibidi isarende, iseme sasa Yesu, usitupeleke nchi kavu na usitupeleke mahali pengine, turuhusu tuingie wapi? Kwa nguruwe. Na Yesu akitumia akili yake, unajua alikuwa mwalimu, akaangalia maisha ya mtu na nguruwe. Maisha ya mtu na nguruwe ni kitu gani cha muhimu? Sasa afadhali nguruwe ziende na mtu apone. Amen. Nguruwe ziende na mtu apone. Tukienda kule Western wako na imani nyingine tofauti kali sana. Wanaangalia wanasema kufurafura mwili na pesa ni kitu gani ya muhimu? Pesa ikwende, mwili ipone. Amen. Pesa ikwende, mwili ipone. Na ukweli anarusha zile pesa na mwili inapona. Sasa ni driver amebeba maiti kama ile walikuwa wanapeleka Kisii. Kule Western kitambo kulikuanga hivyo. Yule driver anasema atapewa kuku. Yeah? Ataenda kukula. Yeah? Kikuyu? Sasa wao unapea Kikuyu, nitumie tu vile wamesema. Unapea Kikuyu kuku ati hii kuku enda nayo, ukifika kwa njia uitupe, yeye anaona pesa. Sasa unaona walikuwa na beliefs zingine ni mzuri ama mbaya? Eh? Je, unasemaje? Ati wanaamini huyo mtu asipopewa kuku sababu amebeba hii maiti, maiti itamwandama. Yeah? Ile spirit inamwandama. Sasa ati hii kuku aitupe. Akitupa basi hii kuku inaenda na ile spirit. Na hiyo kuku ikikuja iingie kwako inazaa sana. Kumbe hata kwa Wajaluo iko hivyo. Ati ikienda tu ikikuliwa na mnyama kule kwa msituni ni bahati mbaya. Lakini ikibahatika tu iingie kwa boma ya mtu haikufi, inazaa sana. Sasa swali langu ni hii, ikizaa inazaa mapepo ama vifaranga? Ya? Ndio wa hujui, ni ukweli wa hujui. Lakini ni karoho gani waliweka kwa hiyo wakatupa? Nirudi kwa hii ya Waluhya. Ukitupa pesa wewe unapona, na mwenye anaokota anaokota hiyo ugonjwa. Na sasa kama ni kuku umetupa kale karoho kasikufate, ndio utapata katika boma kuna matatizo mengine yameingia, unashindwa hii iliingia namna gani, ingine ilifanywa transfer hivyo. Na Mungu asifiwe sana, ilifanya transfer. Na mambo mengine yanakuja yanatokea kwako kwa sababu ya imani. Imani. Atukula Western, ukipata mtu amekufa unafanyaje? Unachuna matawi, unatupa juu yake, unaenda. Nairobi unachuna matawi wapi? Kwani hujakutana na Nairobi watu wamekufa wengi? Unatoanga wapi matawi? Amen. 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 Sasa mambo mengine yako yatatokea kwa sababu umeamini. Kama mimi ninaamini hakuna mchawi anaweza akaniroga mimi. Na hata wabunduki akikuja ama wapanga na inigusa, Mungu ana sababu. Warusha bunduki inigusa, Mungu ana sababu. Waleta panga ilikata, Mungu ana sababu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa haya mapepo yakasema turuhusu tuingie wapi? Kwa nguruwe. Yesu akapiga hesabu ya haraka, nguruwe na mtu. Akamwona mtu akasema sawa, ingia. Tumesoma hiyo maandiko yote watu waelewe. Watu walipokuja walipata huyo mtu amekaa na Yesu na Yake kama kawaida. Yaani yule Yesu tunatarajia azaliwe mwezi huu, akiingia kwa maisha yako, maisha yako yanarudi kama kawaida. Kuna mahali kuna kona, nakubaliana na wewe. Kuna mahali hakukwendi sawa, nakubaliana na wewe. Kuna vitu unaona si vile ulitarajia, nakubaliana na wewe. Mruhusu huyu Yesu aingie. Yesu akiingia, mambo itakuwa sawa. Amen. Utapata mtu mwenda wazimu, ana mizigo, anaweza akatembea na afike mahali kuna kagunia hapa kweli, ama wewe wa mizigo yako. Na Mungu asifiwe sana. Sasa utapata mtu mwenda wazimu, nipe kikapu moja. Wamama mna vikapu hapa, si mnipe kikapu moja tu. Ehe, hii ni sawa kabisa. Mwenda wazimu ana mzigo yake. Ingine ameweka, anaweza funga hata kwa tumbo huku mbele, na ingine huku na ingine huku. Ukimwona unaweza ukashangaa. Sasa atakwenda, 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 na akifika mahali unaona anashituka, anarudi reverse, na anaweka mzigo na anaficha na anaenda. Akishaenda enda enda enda, anafika mahali anasimama, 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 anasimama. Hey! Nyasaye waje. Watu wanalala. Kuchoka ya harusi. Lawyer hawakosekanagi. Yaani mtu akipatikana analala, lawyer amesimama anatetea. Ni kuchoka. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona anakwenda hivyo. Akisha kwenda anafika hapa naona oh, maadui walikwenda. Maadui walikwenda. Nirudi nichukue mamilioni yangu. Alafu anarudi tena, anachukua mzigo wake, anaendelea na safari. Wewe hujawahi jiuliza ni kwa nini anarushaga mzigo? Anarusha mzigo kwa sababu anaona amebeba mamilioni na kuna watu wanataka kumnyang'anya. Sasa mpaka afiche. Huyu mtu akapona, huyu mtu akapona, huyu mtu akapona. Akusimulia yale huwa anaona, utashangaa. Nimeona shemeji ya nani wapi? Shemeji ya kijana yule alipona. Nimemwona akitoa sadaka. Hakuna kitu mtanificha. Kijana yuko nyumbani amepotea na alitoka na manguo. Wewe unajua? Kijana yuko nyumbani, wapigie simu. Yule ndugu yake huyo nani amekuwa hapa akienda nyumbani mwenye ameumia mguu. Bishop asijue. Network yangu iko juu sana. Mnafungia mapepo. Kijana alipofika nyumbani alilala siku moja akatoka na manguo. Anaenda kwa dada yake Kakamega. Hajafika Kakamega, yule Eric anaficha. Mimi niko na shida, ni kijana yangu. Kaa chini. Kama hujajua utajua. Simama haraka kwa hiyo boma utasikia. Unajua chama ni huwa anaongea. Mahali kuna watu 12, mtoto wa mjomba ako wapi? Si lazima nionyeshwe. Sasa kwa kijana si mimi nimeomba amepona na ameenda nyumbani. Sasa watu wanaongea wanasema na bishop asijue kijana hayuko nyumbani. Pole sana. Nahurumia ile boma uko ndani mama, usitoke. Wewe unaweza kubadilisha hiyo boma. Bishop yule mtu ameomba, yule mtu alikuwa hana nguo, akavaa nguo, akaanza kuoga, amepotea, hamjui penye hapo na mnasema bishop asijue. Mapepo! Mapepo! Kama hujajua mapepo hufanya kazi. Alifika nyumbani akakaa, siku moja ya pili alikwenda. Mimi naomba mali yako, ati ameenda kasi, si kasi. Atarudi na jibu. Pana cheza na mapepo. Mapepo inatoanga hata mama kwa ndoa yake. Mama tu mkubwa. Mizigo ile anabeba utashangaa. Mapepo inatoanga hata pasta kama pasta Waweru huyu. Unapata amechukua maid na amekwenda na yeye na wameenda wameanza kuishi kabisa.
Sasa pastor, ni nini inaendelea? Aka kamsichana kananiongelesha vizuri sana kushinda mama Njeri. Pastor, kumbe ni hivyo. Mapepo. Wewe unaona hata mtu ako hospitali ni mgonjwa. Mgonjwa. Lakini akiona sister, akili inamwambia huyu sister ni yaone kupona, anaona sister. Mapepo. Wewe umesikia mimi nikipeana jibu kweli? Na Mungu asifiwe sana. Sasa shetani yako fanya kazi usiku na mchana. Na mapepo ikikamata mtu hawajuangi. Anaonanga tu ako sawa. By the way, chema nilifundisha lakini watu hawakujua. Kipata mtu ametoka hapa ameenda hapo, ametoka hapa ameenda hapo. Absent ya kuja ukimuuliza anasema atakuja tu. Atakuja tu. Shughuli ni nyingi, sababu ni nyingi, ingine ni mzuri, ingine ni mbaya. Ni shetani ameanza kumpoteza hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Shetani anaweza akafanya mtu aishi maisha yale ambayo sio yake. Sawa na yule mtu alienda akaishi makaburini. Yule mtu alikuwa na boma yake, lakini akatoka kwake akaenda akaanza kuishi makaburini. Usisahau pepo na masikio na huwa anasikia. Pepo na macho na huwa anaona. Na Mungu asifiwe sana. Jibadilishe wasikujue. Jibadilishe wasikujue. Mzee wa kanisa ndio huyo anakuja na ako na dikoni. Jibadilishe wasikujue. Na unachukua leso mara moja unafunika uso na kaa oria. Tena unabadilisha staili ya kutembea. Kwani ni vitu gani nimekuambia jibadilishe? Sema nimekuwa ushago. Na umekaa hapa Soweto. Hata ushago mama anaombanga mtoto alipotelea Nairobi. Na wewe unaingia kwa kanisa tena unasema tu, nashukuru Mungu nilikuwa ushago, lakini sasa nimerudi Nairobi, tutaendelea kuwa pamoja. Na kwa moyo wako unajua vizuri ulikuwa wapi? Nairobi. Ni kitu gani kinafanya huyu mtu aseme hivyo? Mapepo. Ambia mtu mapepo. Shika yeye mkono kama unaweza shika yeye mkono. Mwambie mapepo. Ufanya kazi kwa njia tofauti tofauti. Iko mama mmoja kule kwetu. Unapita kwetu kidogo mbali kidogo. Alienda kwa soko. Mzee akauza ng'ombe. Kampatia shilingi 4,000 kwenda nunulia watoto manguo za Christmas. Sasa mama akaenda na style. Anashika nguo anafanya timing na yule mwenye anauza nguo anasema si itatosha mtoto fulani kwa kikapu mtu. Anasonga tena ingine. Songa tena naangalia anasema si itatosha na nitaambia mzee kama pesa fulani kwa kikapu tena nti. Alipoenda kwa mtu wa mwisho, kumbe kuna kamtu kamoja, nafikiri ni mtoto wa mjomba. Kanamfuata tu nyuma pole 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 pole. Sasa ya mwisho tu akamshika. Wakati amefaulu ya mwisho tu, na ndio vile alimwambia, na sasa mama, unafanya vizuri kweli. Aje manguo zote zile umechukua, sisi tunajuanga ukinunua nguo unafungiwa na kakamba, wanafunga tu na kakamba. Ndio ile receipt wanakupatianga. Wewe kuna ile hata moja umefungua. Na kuna mahali unaweza nipeleke useme nimenunua hii kwa huyu. Mama akajaribu kuepa, yule mwenye nguo akasikia. Sema oh, na yule mwingine kumbe alikuwa anaulizia nguo yake. Wakaona, wakashika mama, wakachapa makofi, wakapiga mateke. Mama akalia akapiga nduru. Mtu mwingine akakuja akasema, na sisi huyu ni mke wa Omondi huyu. Ni mke wa Omondi. Omondi ako wapi? Omondi ako kwa soko huko. Sijui kama wakakimbia wakaita Omondi. Omondi alipokuja akasema, kai mzee, shetani mzee akasema, si mama nimekupatia pesa ya kununua. In fact Yesu anaongeanga vizuri sana. Anasemanga, kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani mwenyu, ombeni chochote kile mnataka mtapewa. Hiyo ni Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7. Sasa ati chochote kile unataka utapewa.
Ukitaka hata mapepo yatoroke ya kwende, ukikaa ndani mwa Yesu na maneno ya Yesu yakae ndani mwako, chochote kile unaomba utapewa. Ni hivyo. 15:7.
15:7. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni lolote nanyi mtatendewa.
ombeni lolote nanyi mtatendewa. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtapewa na Mungu Baba. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtapewa na Mungu Baba. Amen. Siri ndio hiyo. Ndio mapepo yatoroke mwenda wazimu apone. Ndio mapepo yatoroke yule mgonjwa apone. Siri kaa ndani mwa Yesu na maneno ya Yesu ndani mwako, omba chochote kile unataka utapewa. Mtu asikudanganye huyu alikuwa Yesu. Rudi 14:12. Yohana 14 mstari wa 12.
Yohana 14
Tunakosa kufanikiwa kwa sababu hatujasoma maandiko.
12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo
Amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya.
yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. 13.
Yes.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Amen.
Mwana.
Amen. Sijui kama umesikia hiyo. Amini amini nawaambia, kazi zile ambazo bila aliamrisha mapepo yakatoka kwa nguruwe yakaenda, wewe ukiamini, yakatoka kwa mtu yakaenda kwa nguruwe, wewe ukiamini utafanya hivyo. Sasa tatizo ni moja, watu hawaamini, watu hawajiamini. Kuna watu hata wamebarikiwa lakini hajaamini kama ni yeye alibarikiwa. Kuna mtu ana uwezo wa kupanda gari lakini hajaamini ni yeye ana uwezo wa kupanda gari. Kuna mtu ana uwezo wa kununua ugali na sukuma ikae kwa meza lakini hajaamini. Hapo ndio kuna tatizo. Amini amini nawaambia, kazi zile mimi nimezifanya. Kuna kitu hapa hujasikia. Na kubwa kuliko hizo. Mimi nikisoma hivyo huwa ninaona Mungu anawaongoja. Wacha ile mimi nimefanya. Anaongoja watu hapo wainuke, watembee hata juu ya bahari. Anaongoja watu wainuke, waende hata Chiromo mochari, waseme maiti amuka na iamke. Maana maandiko hayatapita. Lazima litimie neno lolote lile liliandikwa kwa hii kitabu, ndio Yesu arudi. Kubwa hata kuliko zile Yesu alifanya utafanya. Nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu litafanyika. Si kwa jina la Joseph, kwa jina la Yesu. Na Mungu asifiwe sana. Si kwa jina la Joseph, kwa jina la Yesu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa namuona huyu mtu alikuwa makaburini. Anatoka makaburini na anarudi kwa makao yake kama kawaida. Katika ulimwengu wa roho ninaona watu wa kwa kina huyo mgonjwa wakiwa wanasherekea, wakiwa wanafurahi, wakiwa wanaimba. Mungu afanye muujiza kwa mtu mmoja tu, jamii ipone na jamii furahie. Na Mungu asifiwe sana. Hajabadilika. Vile aliyekuwa anatenda mpaka wa leo hajabadilika. Na nimekuwa nikizungumza, utajuaje uko na mapepo? Wakati tunaingia kwa anga ya maombi, wewe unasikia shughuli imekuwa nyingi, unaweza ukatoka uende kwenye nyumbani. Na wengine wanaweza enda wakasimama kwa choo huko, mkojo imekuja, kupupu imekuja. Si wewe, ni yule shetani amesense kuna hatari na anakupatia formula ya kutoka.
Amrisha hata mtu akupigie simu, labda ni mzee wako ama mke wako, kwambie kuja, kuja tu saa hii, kuna tupesa hapa na ninakimbia Narok. Ila masaa shetani kamejua tu hapa kuna moto inawaka na maisha yangu iko hatari, kanatoka kanaenda, kana kutoa. Itapatikana huko kwa choo huko umekaa huko, ama itapatikana huko kwa balcony unaongea na simu, na ingine hata message itaingia unaanza kuchat. Na Mungu asifiwe sana. Nimesikia watu wakisema fulani anasinzia kwa sababu ya kuchoka. Sasa wacha aingie online anauza vitu. Tuone kama hatauza mpaka asubuhi. Na Mungu asifiwe sana. Unajua watu huelewa online, ukitaja online ama ukisema tu tulikuwa tuna chat. Na alisema naitwa nani? Susan huyu ni rafiki yangu na huwa tuna chat na yeye kila siku. Ile kofia tutawekewa huwezi amini. Na ile mwenye kuweka hiyo kofia unajua ni kwa nini? Ndio vile mawazo yake iko. Ndio vile ile maroho yake iko hivyo. Sasa anatembeleanga kwa hiyo anga. Na Mungu asifiwe sana. Anatembeleanga wapi? Kwa hiyo anga. Sasa akiwa kwa hiyo anga, aona watu wengine tu anaona, oh, wasaidizi wangu. Na Mungu asifiwe sana. Mtu anaweza kuwa na chat na ni biashara. Mtu anaweza kuwa online kutoka asubuhi mpaka jioni nini? Ni biashara. Hataona usingizi, lakini take my point hapo. Point ni kwamba wakati ako kwa biashara hataona nini? Usingizi. Lakini wakati imefika ya kujiconnect kwa Mungu, usingizi utapatikana. Na Mungu asifiwe sana. Mrs. Pastor huwa anasema neno moja huwa ananibariki sana. Na ninafurahishwa na hilo neno, hakosangi kusema. Yeye amebarikiwa na yeye mwenyewe ndiye anajua amebarikiwa. Chama ni mimi na hii gari yangu, najivunia hiyo gari yangu na ninafurahi sana. Sababu nikiangalia hiyo gari, nyinyi mnaangalia number plate, mnaangalia rangi, lakini mimi siangalii hiyo. Mimi naangalia ile jamii nilitoka ndani. Naangalia hawakukuwa na wheelbarrow, hawakukuwa na basikeli. Hapana, angalia wale wako mbele yako. Angalia wale wa jamii yenu. Nikaenda nikawakusanya wote. Sio vile tulivyozaliwa. Sio vile tulivyozaliwa. Ile kabila, unajua kwa Waluhya kuna vile wanaitwanga. Sasa sisi, sasa nikisimama kwa kujitambulisha sasa kwa watu, nitasema mimi ni Kabarasi Omusoli Rumutama. Kabarasi Umutama. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wakikusanya wale abamutama wote wale ninajua. Nataka uelewe nilitoka wapi. Wakikusanya wote wale ninajua. Sasa na uchukua warika yangu kwenda huko nyuma, wacha hapa chini. Kina Neli watoe hapo. Kina Neli watoe hapo. Toa hapo wale wanatafuta miaka 50 kwenda juu. Wakianza kusakua matajiri nitapatikana hapo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ndio uelewe nikisema mimi ninaonanga Mungu, ninajua ni wapi nilitoka. By the way, unajua mimi ni mtu mwembamba sana kwa watu wanono. Na Mungu asifiwe sana. Lakini unaona, unajua nimekataa kukula vyakula nyingi sababu nataka nikonde. Na nikienda mahali pengine wataniita kale kama mtu kebamba. Lakini ninaona kulingana na vile nilikuwa kebamba, Wafula nilikuwa mdogo hata kwako. Nilikuwa kama mwembamba sana. Sasa hivi naona ni kama nimenona. Na nikienda mahali pengine nitasema watu wembamba pita huko, nitapita huko pia haraka. Na Mungu asifiwe sana. Sasa tafuta watu kama secretary wa nani huyu? Director huyu 10. Alafu sasa utafuta hapo watu wanono. Mimi niko hapo kweli? Siko hapo. Na Mungu asifiwe sana. Haya, sasa tafuta watu kama wakina Wafula na kina nani huyu alikuwa anasema sijui wanasagua mbafu. Frederick huyu.
Alafu utafute watu wanono. Mimi nitatoka hapo ama mimi ndio nitapatikana hapo. Sasa kila mtu ana sehemu ile anapatikana. Na Mungu asifiwe sana. Naenda sehemu nyingine, Wafula ni mnono, Frederick ni mnono. Sasa ukisikia mtu akisema vile mimi nilivyo ninamuona Mungu na nimeona Mungu, usiangalie ile sukuma anakula, usiangalie ile nyumba ako ndani, yeye anajua. Amen. Sasa yule mtu alikuwa anakaa makaburini, akatoka makaburini. Kama angepewa tu kanyumba ka 6 by 6 kamefunikwa na makaratasi na mabati, huyo mtu hana ushuhuda, ana ushuhuda. Anasema nimekuwa napigwa na jua, nimekuwa kule makaburini, saa hii sioni jua na sioni baridi, nimemuona Mungu. Amen. Siri ni kukaa ndani mwa Yesu. Yesu aliyekuwa na uwezo wa kukemea yale mapepo yakaenda, hajabadilika. Hajabadilika. Kama kuna watu huko juu kwa choo wateremka hapa chini. Na kama kuna wengine nje waingie ndani. Nataka tuingie kwa maombi. Na kila mtu aingie alilie Mungu wake. Unaweza ukaangalia maisha yako uone unakaa ni kama uko makaburini. Haiwezekani kila tatizo likitoka linatokea kwako. Unless kama ni wale wamama wako na shughuli yao huko pastor. Watu wasinielewe vibaya. Wale wako idol huko juu tu ndio nataka. Lakini wale wamama wako na shughuli yao huko. Wale wa kunyonyesha watanyonyesha baadaye, wakuje tu. Na Mungu asifiwe sana. Huyu mtu amekuwa anakaa makaburini. Lakini Mungu akamsaidia kupitia kwa Yesu. Mtu akatolewa makaburini. Hata akiwa anatembea mguu chini hana kiatu, atasema, ataambia watu nimemuona Mungu. Nilikuwa ninakaa makaburini. Vincent, imani yako isishuke. Imani ikishuka maugonjwa itarudi. Lena, si mapepo hufanya kazi na sensa. Hapo ndio mimi hupeana mfano. Huyu ndiko ni huwa anapigwa sana na Frederick. Frederick kuja. Kumbe umekuwa na mtoto. Beba ndiko ni huyu. Mbebe. Wacha, wacha. Na Mungu asifiwe sana. Sasa umbebe tukiwa na yeye. Mbebe tukiwa na yeye. Sasa ndio vile mapepo hufanya kazi. Dikoni akipatikana peke yake atapigwa na nani? Na atambeba amtumie kwa vyovyote. Sasa wanje amembeba hivyo, anaweza kosa kumpeleka mahali popote. Anaweza kumpeleka mwambie sasa hapa tukunywe pombe kidogo, hapa tusengenye watu, na hapa tuibie hao wachungaji, na hapa tupige huyu mtu. Na kwa sababu dikoni amebebwa, hana vile atajitetea. Lakini kukapatikana na mtu mwingine aongeze uzito kwa dikoni. Hakuna vile shetani atabeba nani? Shetani atabeba dikoni. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nimeiweka kwa kumgonga, kwa kumpiga. Sasa kukapatikana mimi niko hapa, huyo hana uwezo wa kupiga nani? Lakini wanze nimetoka tu. Sasa inakuanga ni kama moto. Wakati moto imewaka, huyu anaanza kusonga. Moto imewaka, anaanza kusonga. Na moto unawaka kwa sababu huyu ameingia kwenye maombi. Wakati ameingia kwenye maombi, malaika ndio wanashukanga. Malaika wakishuka, shetani anaona malaika wanatoroka. Sasa huyu akiwacha kuomba, aanze kuingia kwa njia zile hazimpendezi Mungu. Ile mafundisho pastor amekuwa naye asubuhi, malaika wanakaa hivi. Na wakikaa hivi wanaanza kurudi nyuma. Na wakianza kurudi nyuma, yule pepo mchafu anaanza kurudi. Alo, hapo ndio matatizo. Na akirudi, arudi akiwa peke yake, anarudi na wengine wengi. Asante, nikaeni chini. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na Mungu asifiwe sana. Wewe hujawahi sikia wakisema Siku hizi mama fulani huyu ana matusi na ana madharau, inamaanisha kuna kitu kiliingia hakukuwa hivyo. Kuna maroho imeingia ndani mwake. Akiona hata mtu anaona tu huyu ninaweza nikapiga. Maroho zimeingia ndani mwake. Sasa angalia, ati watu wote walikuwa wameshindwa na huyu mtu. Na ukweli hata kama ni wewe, by the way, chairman, sijawahi waambia. Mombasa niliona mwenda wazimu yule sijawahi ona. Sijawahi ona mpaka wa leo. Na hata sitaki nikudanganya alipona. Hapana. Alikuwa Muislamu. Watu wake hawakuwa na imani na hawakutaka tusaidiane vile tulitaka. Ilikuwa wafungue huyu mtu na wafungue tukiwa hapa. Tusaidiane. Mtu amefunga na nyororo kwa mguu. Alafu amefunga kule hivi. Wamefunga kule, alafu mlango ndio hii. Sasa wanaleta tu chakula wanaweka hapa. Wanaleta chakula wanaweka hapa. Ajifuruta achukue. Nywele imemea mpaka imekuwa marasta. Longi sijui alioga nini. Wamefunga na nyororo. Na ili kesho karibia hivyo anakushika. Na akikushika hutatoka. Nyumba wamejenga mzuri lakini wamepiga kimiti. Unaona vile wanapiga kimiti ya kufunga ng'ombe. Na mahali kuna chakula unajua wanafunga wakipima kamba izunguke tu ikikula hivi lakini sifikie nini. Sasa ndio vile huyo wamemfungia hivyo. Akizunguka hivi choo ika hapa. Akizunguka arudi hivi chakula ika hapa. Sasa walifungua kamlango tu na wakasema watumishi wa Mungu ndio huyo muombe, na wakarudi kwa nyuma mbio. Hapana. Nikudanganya niliomba akapona. Niwadanganye tu kwa sababu hamkukuwa na Mungu ananiona. Hapana. Nilirudi tukakaa na hao nikamwambia sasa huyu mpaka tuende na nyinyi. Si ndio mnamjua? Tuende mfungue. Mkishafungua tupigwe sisi wote. Tupambane vita sisi wote. Wanasema hapana. Watumishi wa Mungu. Tumetembea sijui wapi na wapi na wapi na wapi. Wakifungua nyororo ni hivyo ameenda na ataua watu. Anaua watu akishika mtu tu hivi pa. Sasa hiyo ni 1994, 204. Sio 1994, 204, 204. Sasa nikiona huyo mwenye alikuwa amefunga na nyororo, unajua akifunga na kamba atakatakata na meno. Lakini nyororo hawezi. Amezungukia hapo mpaka unaweza fikiria ni ile mahali ng'ombe na lala. Wale wanajua mahali ng'ombe na lala. Ile ng'ombe hainyeshewi. Ile ng'ombe hainyeshewi, unajua ng'ombe ina akili kama mtu. Ng'ombe haipupuu mahali inalala. Inazungukanga, inaweka distance, inarusha huko na inalala hapo. Na kila ng'ombe anajuanga mahali analala. Sasa huyo mjamaa amezungukia kwa kale kanyumba mpaka ukiangalia unafikiria kamesafishwa, kumbe hakajasafishwa. Mapepo. Mapepo. Na ndio ujue sasa mapepo yana nguvu. Unapata ni kama mtu kamdogo, lakini kile vituko kanafanya, ile nguvu kako nayo, msipoita Yesu hamtaweza. Na Mungu asifiwe sana. Na pepo hata utoke uame, useme nataka kuhamia kwa ploti ile kwa sababu hii ploti watu wamenichukia, unaamanga na unaipata kule. Maana ina macho inaona na ina masikio. Wakati wewe unaanza kutafuta nyumba, iko nyumba? Hapana. Iko nyumba? Oh, labda mwisho mwezi. Iko nyumba? Oh, hapana. Iko nyumba? Iko mtu amahama leo. Pesa ngapi? 3,000. Unalipa pesa. Sasa hii ingine yote ile umeenda wakisema hakuna nyumba haitabakia pale. Watu umelipa pesa, wewe unaenda kubeba vyombo, unarudi pepo ilikaa huko. Na ukifika tu kwa hiyo ploti, unaingia tu kwa geti, watu wameanza kukusengenya. Ho. Martin tutaweza. Hata mahali Martin unajua nikiuliza Martin tutaweza, Martin anajua. Sema hata mahali penye ninalalanga, hiyo sasa ni mattress tunaongelea. Hata mahali penye nalalanga, hii ni shida. Oh, yule alihama alituachia mende. Lakini sasa mwingine alikuja Alileta kunguni. Fadhali ile alikuwa wameenda. Sasa unajua ni wao wanaongea juu yako. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ndio unaenda unaendelea kupanga, unaendelea kupanga. Yule unaenda kuuliza na sinki iko wapi hapa? Ni Pastor Jacqueline. Kwambia sinki iko pale na uchunge usimwage mwage matakataka pale. Hii plot inakuanga safi. Na wewe umeona ni chafu. Sasa kale karoho kamekufuata wakuchukia hata kabla hujakaa. Na Mungu asifiwe sana. Na hapo ndio mimi husema sio sisi tutoroke shetani, ni shetani atutoroke. Amen. Maana ukimtoroka atakufuata. Na akikutoroka atakata kona na atakwenda mbio sana. Ile atakayofanya shetani akutoroke ni Yesu. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Langu. Eka Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Sikia. Eka anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka. Eka Bwana Yesu ndiye mshauri wangu, shetani akiniona anatetemeka. Eka anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka. Anababaika, anababaika, shetani akiniona anababaika. Anakata kona, anakata kona, shetani akiniona anakata kona. Sikia, ati anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka. Eka ni wewe, ni wewe, ni wewe Mesia Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Mesia Baba. Baba ni wewe unaweza, ni wewe Mesia Baba. Baba ni wewe umeshinda, ni wewe Mesia Baba. Baba ni wewe mlinzi wangu, ni wewe Mesia Baba. Baba ni wewe tegemeo, ni wewe Mesia Baba. Baba ni wewe wafungua, ni wewe Mesia Baba. Baba ni wewe mlinzi wangu, ni wewe Mesia Baba. Baba ni wewe unaweza, ni wewe Mesia Baba. Baba ni wewe unaponya, ni wewe Mesia Baba. Baba ni wewe umeshinda, ni wewe Mesia Baba. Amenijua tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe. Tumbo ya mama yangu, tumbo ya mama yangu, tumbo ya mama yangu.
Chapa yote, chapa yote, chapa yote katika maisha yako. Umeteseka ya kutosha. Ninaangusha hiyo madhabahu, ninaangusha hiyo, ninatuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Angusha yote, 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 angusha yote. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Oh. Kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, roho ya kujiua, roho ya kujiua, roho ya kujiua, roho ya umasikini, roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa, nimeikamata, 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 nimeikamata. Kata kata iondoke kwa maisha yako. Kata yote, kata yote, kata yote, kata yote. Ndio hiyo inakatika, kata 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 yote. Kata yote iondoke, kata yote iondoke. Kila aina ya madhabahu, kata yote iondoke, kata yote iondoke, kata yote iondoke, kata yote iondoke. Kata yote iondoke, kata yote iondoke, kata yote iondoke, kata yote, kata, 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 by power, kata, kata yote, kata, kata yote, kata, kata yote. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya kujiua, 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 kata yote iondoke, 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 kata, kata yote, kata, kata yote, kata, kata yote iondoke, iondoke, hiyo laana iondoke yote, kata, kata yote, kata, kata yote iondoke, kata, kata iondoke, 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 iondoke. Oh, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Umekamatwa. Teseka umekamatwa. Teseka umekamatwa. Teseka umekamatwa. Laana zote za ukoo, mazingaumbwe yote, uganga uchawi, uganga uchawi. Kuna nguvu zinatembea. Inua mikono zako juu, funga macho yako. Kuna nguvu zinatembea. Naomba mtu aliye na imani, kupatikana na mtu aliye imani. Oh, Nguvu zinatembelea watu. Funga kinywa chako, usiombe. Funga tu kinywa utulie. Funga tu kinywa utulie. Walio na imani, walio na imani, madhabahu inavunjika. Vile umesimama tu hivyo, kuna vile inavunjika, inavunjika, imevunjika. Ewe imetakasika. Kaa tayari, kaa tayari tu. Kwa hizo mikono zako kuna nguvu zimeshuka. Kwa hizo mikono zako kuna nguvu zimeshuka, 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 zimeshuka. Hewa imetakasika, madhabahu inaenda kuvunjika. Vuta hiyo hewa mara ya kwanza, vuta out. Tutaenda mpaka mara ya saba. Oh yes. Mara ya pili vuta out. Mara ya tatu vuta out. Mara ya nne vuta out. Mara ya tano vuta out. Mara ya sita vuta. Mara ya saba ndio inavunjika. Ndio vuta vuta. Ndio inavunjika. Ndio inavunjika. Ndio inavunjika. Ndio inavunjika. Ndio inavunjika. Ndio inavunjika. Kuna ya moto. Kuna ya moto. Chapa hiyo miguu. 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 Mtakatifu wa takatifu, Muumba mbingu na nchi. Waliofungwa wanafunguliwa sasa. Waliofungwa wanafunguliwa sasa. Waliofungwa wanafunguliwa sasa. Waliofungwa wanafunguliwa sasa. Roho ya kujiua, roho ya nyoka iko mateka yote hiyo roho ya binafsi. Waweke huru, wasingire na ukuta wa moto. Tumekamata upanga wa Roho Mtakatifu. Tumekamata upanga wa Roho Mtakatifu. Tunakatakata mapepo yote. Tunakatakata laana zote. Tunakatakata laana zote. Tunakatakata laana zote. Tunakata magonjwa yote. Tunakata mahangaiko yote. Falme za shetani zote ziko mateka. Tunazisambaratisha. Tunazisambaratisha. Pigeni nduru kubwa. Pigeni nduru kubwa. Piga nduru kubwa mbele Bwana. Wacha yeye tuone. Wanakusumbulia nini? Wewe ni mkubwa gani? Amsha huyu. Shika sasa, shika sasa, ameonyesha makali yake. Yeah. Songesha huyu. Hapo tu. Mkubwa gani wewe? Unasema tukuache. Tukuache. Wewe ni mkubwa gani? Wewe ni mkubwa gani? Onja hiyo moto. Onja hiyo moto. Umeisikia? Umesikia hiyo moto? Mkubwa gani wewe? Tumekamata anga yako. Mama. Mama mgani? Mama mgani? Mama mgani wewe? Mama mgani wewe? Umekufa ama uko hai? Mlikufa. Mko wangapi? Ngoja, mko wangapi? Mko wangapi? Peke yako.
Niko peke
Mama, unataka nini kwa msichana yako?
Niko peke yangu.
Mama, unataka nini? Utaki aoleke. Na nini ingine?
Nachukia wanaume.
Achukie wanaume.
Anawachukia bure. Amekuwa na wangapi? Amekuwa na wangapi? Amekuwa na wangapi? Amekuwa na wangapi?
Wanne.
Wanne. Eh? Ako na wanne. Wale amewachana nao ama ako nao?
Ameachana nao.
Amewachana nao baada ya muda gani? Eh?
Amebaki na mmoja.
Patia nafasi ya huyu. Eh? Mama yako. Sikia hiyo maneno. Mama yako. Mama, ulikufa kifo gani? Ulikufa kifo gani?
Mama.
Eh?
Mama utaniacha.
Sikia, tumekukamata, tumekamata anga yako yote. Tumekamata anga yako yote. Sikiliza, tumekamata anga yako yote. Tumekamata anga yako yote. Mko wangapi? Mko wangapi? Eh? Wakuache miguu. Choma hiyo miguu. Choma kidogo. Weka moto hapo. Weka moto hapo kwa miguu. Weka moto hapo kwa miguu. Ndio hiyo wameweka. Sikia vile nachoma. Ehe, una nguvu? Tukuachilie. Una nguvu? Kula hiyo moto. Sikia hiyo moto. Sikia vile inachoma. Mama yako. Mama kuja. Mama kuja. Mama umefika hujafika? Mama funga mizigo. Mama funga mizigo. Mama funga mizigo.
Kwa jina la Yesu.
Fungua chochote kile ulifunga.
Katika jina la Yesu.
Piga nduru kubwa ukwende. Piga nduru.
Kwa
Piga nduru kwende. Piga nduru kwende. Piga nduru kwende. Tunang'oa katika
jina la Yesu Kristo.
Simama.
Amen.
Simama katika jina la Yesu. Simamisha yeye. Simamisha yeye pole pole tu. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mpe nguvu, wewe ni Mungu. Mapepo mashetani funga. Laana za ukoo zote funga. Mrejeshe ufahamu, wewe ni Mungu. Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Sema asante Yesu kuniponya. Sema asante Yesu kuniponya. Unaitwa nani? Eh? Haya, usiogope, simama tu vizuri Silvia. Umepona na umefunguliwa. Nani amebakia? Nani amebakia? Toa hiyo ya tumbo. Toa hiyo ya tumbo.
Kwa jina la Yesu.
Toa hiyo ya tumbo. Toa yote. Toa hiyo ya tumbo.
Kwa jina la Yesu.
Toa hiyo ya tumbo.
Yes.
Fungua hiyo tumbo yake. Fungua roho ya utasa. Fungua yote.
Kwa jina la
Fungua roho ya utasa. Fungua, fungua, fungua. Mapepo ng'oa. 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 Kuna yule amebakia? Kuna yule amebakia? Eh? Tumbo. Eh? Tumbo. Tumbo. Tumbo iko na shida gani?
Moyo mamangu.
Tumbo ya mama yake.
Asiweze kuinama.
Oho.
Asiweze kuinama.
Tunakata laana ya kitofu. Laana ya kitofu. Laana ya kitofu. Tunaing'oa. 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 Katika
jina la Yesu Kristo.
Unaona vile anajikuja akisikia jina la nani? Lakini unajua hajakwenda. Hiyo kujikunja hajakwenda. Na Mungu asifiwe sana. Tumekuwa tunajifunza juu ya mapepo. Na hivyo ndio vile mapepo hufanya kazi. Na mapepo huwa inakuwa na bridge. Mapepo huwa inakuwa na bridge. Ambie jirani yako bridge. Mwambie kwa kabila ya kwenyu bridge. Ya, tunataka leo tubomoe bridge ya waganga na wachawi. Bridge ya mapepo yote tuibomoe. Tukibomoa hiyo bridge, hakuna vile mapepo itakufikia.
Amen.
Itakuwa inakuja inafika inashindwa itavukia wapi ndio ikufikie.
Amen.
Maana tutakuwa tumeweka ukuta wa Yesu Kristo. Amen. Amen.
Si lazima tuanguka hapa ndio ujue mapepo ilienda. Kuna mapepo hata ile inatangulianga kazini. Umeitwa interview ama umeitwa kazi. Ukienda ukifika unapata yule mtu amebadilisha mawazo. Umefanya quotation. Mpaka yule mtu anakuhakikishia ni wewe tu. Ukienda ukifika unasikia maahirisha kazi atafanya next year. Baada ya siku mbili tatu ukipita hapo mtu mwingine akaapa anafanya kazi. Ni ile mapepo iko na bridge kwa maisha yako na huwa inakutangulia kabla ya wewe. Inaenda inafunga. Sasa unasikia huyu maroho zile zinamsumbua ni za kwao, za kwa kina mama yake, na zimefunga asioleke. Na mapepo ina masikio huwa inasikia. Mama uliyekufa unanisikia. Chukua mizigo yako, una masikio unasikia. Chukua mizigo, chukua baraka yote, kusanya yote, kusanya yote, kusanya yote, kusanya yote, kusanya yote. Funga mizigo ukwende. Piga nduru kubwa ukwende. Piga nduru kubwa ukwende. Ya nyoka. Sindu silala tonga muiwe.
Kenyanga wikanire.
Sindu silala tonga muiwe. Nabuli buwe bwatonga muiwe. Nabuli buwe bwatonga muiwe. Nalililoko lyatonga muiwe. Nabuli bulosi bwatonga muiwe. Nalililimonya lyatonga muiwe. Yesu silala tonga muiwe. Falme zako zote tunazikamata.
Kwa jina la Yesu.
Bubu, pepo bubu, nimekutambua. Una majini na una nyoka. Funga yote, funga yote, funga yote, funga yote. Pepo wa madharau, pepo kiburi, pepo kiburi, pepo kiburi, tunakuchoma, choma, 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 choma. Muuaji wewe. Tunang'oa yote katika
Jina la Yesu Kristo.
falme zote za shetani, nguvu za mizimu, nguvu za waganga wachawi, tunazing'oa zote katika
Jina la Yesu Kristo.
Baba wetu uliye mbinguni, muumba mbingu na nchi, msichana huyu mikononi mwako unamjua na unamtambua. Tunamzingira na ukuta wa moto, tunamzingira na damu yako takatifu katika msalabani. Tunatangaza ushirika wa Roho Mtakatifu katika maisha yake. Mlinde kuanzia sasa, mwekee ukuta wa moto. Asante kwa kumfungua, asante kwa kumweka huru. Kuanzia leo alale akiwa na amani. Kuanzia leo akutana na baraka zake. Asante kwa kumfungua na kumweka huru. Na kila mmoja aseme amen. Simama dada.
Mimi nimekuja hapa na mama mwingine, nimemuona lakini jina yake nimemsahau.
Ulikuja kutoka wapi?
Kutoka Lawap.
Na wapi?
But siku ya Tuesday mtoto alikuwa anaumwa na kichwa sana. So namwambia enda shuleni, anaanza kuumwa tu na kichwa.
Aha.
Kaenda kwa saluni nyingine hivi nikajaribu kuelezea mama mwingine huwa ananishuka. Na nikapata huyo mama amekaa anauza nywele. Wakati nilianza kuongelea hiyo story, ndiye akaniambia akanileta mpaka hapa.
Akakudirect hapa. Mambo na ndoa iko namna gani kwako?
Mimi ndoa hata sijui.
Eh?
Mbona ndoa hata mimi sijui.
Eh?
Ndoa.
Hutaki. Mama alienda wapi?
Mama alikufa 26.
2016. Una uhusiano gani wewe na mama?
Mama tu kwa anapendana na yeye.
Mko mnapendana? Kwa nini ukachukiana na mama yako?
Mwenyewe tu ndiye alinichukia tu.
Yeye alikuzaa?
Yeye ndiye alinizaa.
Eh.
Wakati dada ya mamangu alimuuliza mbona hupendi huyu mtoto?
Eh.
Akasema vituko yenye babake alinifanyia.
Eh.
Ndio nikiona tu mtoto mimi nasikia tu kumchukia.
Eh.
Naonanga yeye aliniharibia tu maisha yangu.
Eh.
Kwa hivyo mimi simpendi.
Ulizaliwa peke yako?
Kuna wengine watatu wananifuata, tulizaliwa wasichana peke yao.
Eh.
Na kila mtu ako na baba yake.
Kila mtoto na baba yake. Na sasa wewe una watoto wangapi?
Mimi niko na watoto watano.
Watano. Baba wangapi?
Baba watatu.
Baba watatu.
Wa kwanza mmoja, wa pili huyu tukazaa na watoto watatu, alafu wa mwisho Niko naye lakini ni bwana ya mtu.
Aha. Aha.
Lakini nasikia tu roho yangu haimtaki tu.
Yeye mtaki.
Hata namwambianga mimi nakaa tu nayo kwa kuvumiliana tu nakaa.
Na hata hao wengine wewe ndio una wakawatatu. Na wale wengine wote umesema wewe ndio unawakataa.
Mimi ndio siwapendi.
Yeah.
Yeye anakaa tu na yeye, nampenda mara ya kwanza, ya pili, huenda mwezi.
Unamkataa.
The way tunaendelea kukaa nasikia tu kumchukia.
Ndoto za wanaume.
Alafu akinikosea tu kidogo, roho yangu inatoka
Ndoto za wanaume ziko namna gani kwako?
hizo. Kila mara mimi wanafanya tu nao mapenzi. Nikikataa inakuja sura yenye mwenye niko na yeye. Sasa nikijaribu kumwangalia hivi inabidi nikubali.
Mwisho ilifanyika lini?
Ni muda karibu tu kwa mwezi mimi nafanya mpaka mimi kwa nyumba sasa sitakangi bwana.
Kila siku. Kila siku.
Heri yao ni afadhali.
Wale wako sawa.
Unaona at least nipate mtu niko naye kwa nyumba.
Sasa unaona uendelee nao ama unaona uendelee nao ama uachane nao?
Mimi naona niachane nao na hata niachane wa dunia. Mungu anipe tu pesa, tengeneza nyumba yangu, alafu niishi tu peke yangu mpaka kifo changu, mpaka kifo changu nikuwe commander in chief.
Uishi tu peke yako kama mzungu. Commander in chief. Umeamka sasa commander. Commander sema yote. Commander! Chief Commander amekuja. Chief Commander amekuja. Sasa wamama sikiliza hiyo, wazee sikiliza hiyo. Hizi ndoto watu wanaota si kwa wamama, si kwa wazee. Kuna watu wamepoteza network si hao maroho. Chief Commander alishuka. Na Chief Commander huyu unasikia sasa akikataa na ageuka amwangalie, anaona ni yule wako na yeye. Sasa anakubaliana na yeye. Wakisha kimbia, wakimaliza kukimbia anajikuta kumbe sio hivyo. Pepo ana challenge. Atakuletea mtu ile unajua. Uone ni kama fulani ni mchawi kwangu. Atakuletea yule mtu unajua, uone kani kwamba fulani huwa ananitaka. Ni Mungu amenionyesha tu mpaka ameniletea. Kumbe si huyo. Chief Commander amekuja. Sasa hajamfikia, ni maono, ni baadhi ya nini? Ya maono. Pale mbele akuwe Chief Commander. Au amekataa. Sasa huyo ni kama padri. Haowi na haoleki. Lakini akapata tule tunaitwanga tototi. Toto misa, unasikia padri amelala na toto misa. Sasa tu mimi ninaoa, hakuna mtu atamkataza. Sasa unapata ni padri na toto misa, kuna kazi ile wanafanya ila haijapangwa na Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unasikia kuna kitu nimefundisha. Nimefundisha aliye rohoni amenisikia. Mtu akakuchukia akiwa ako hai, akikufa ni adui. Na Mungu asifiwe sana. Sasa amekufa ndio, lakini zile maroho ndio zinakuja zinafanya kazi. Sasa unaona huyu anakaa ni kama anaishi makaburini. Maana ile vituko anafanya afanye na watu wale wako hai. Anafanya na watu wale walio kufa. Kuna uwezekano uko huko nyuma unanisikiliza. Mambo kama haya yako kwako. Elewa si wewe, si lazima uanguke hapa. Inaweza kuwa ilikwenda silent. Silent ilikwenda. Sasa elewa tu si mambo ya kawaida. Hiyo si kawaida. Kama ni mwanaume hawezi akaoa. Kama ni mwanamke hawezi akaoleka. Tena akaona hata mwanaume ama mwanamke anamtusi. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba.
Unaona kale kamsichana aka. Babu yake alikufa.
Sasa akiangalia hata TV hivi anaona babu yake. Na babu yake alikuwa mchawi. Babu yake alikuwa mchawi. Wakiomba babu yake anauliza mnataka niende wapi? Akiangalia hata TV anaona babu yake. Sasa huyo babu yake amekuja amekamata mpaka kale kamtoto kingine kalikuwa kanasoma na huyu kakakufa. Sasa wanakuja wote. Na haijaanza babu yake akiwa amekufa. Niliingia katika ulimwengu wa roho, nikaingia kwa unabii. Mtoto huyu akiwa mdogo, na wasema mtu. Kwa class? Ha? Ha? 4. Anakaa tu anaangalia, akiona kisu anasikia sauti namwambia nichukue kisu nidunge huyu mtu. Mambo mengine yako yanaweza fanyika, mkiangalia nyinyi mnaona ni mambo ya kawaida. Lakini katika ulimwengu wa roho ni mapepo. Yule mtumishi wa Mungu akiangalia anaona hii si kawaida, hii ni mapepo. Tumekusikia. Unaona nini? Roho iliyekufa. Roho iliyekufa. Nimekukamata. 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 Chukua mizigo ukwende. Chukua mizigo ukwende. Chukua mizigo ukwende. Laana za kina babu. Laana za kina babu. Laana za kina babu. Laana za kina babu. Roho za waliokufa vifo vya mapema. Maono ya kishetani. Nimeikamata. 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 Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Tunang'oa falme zote za shetani katika jina la Yesu Kristo. Msichana simama. Sema asante Yesu kuniponya. Asante kuniponya. Asante kuniweka huru. Nifunike na damu yako takatifu iliyotiririka msalabani. Niweke huru. Kuanzia leo sitaki maono ya shetani. Mungu nisaidie na uniweke huru. Muumba mbingu na nchi, natangaza uwepo wako katika maisha ya mtoto huyu. Msingire na ukuta wa moto. Mweke huru, wewe ni Mungu. Maisha yake unayajua, unayatambua. Msaidie hata na wazazi wake. Nira za ukoo zote muondolee. Asante kwa kumponya. Asante kwa kumweka huru. Na kila mmoja aseme amen. Umeona nini? Unaona nini saa hii? Usiogope, sema tu. Unaona nini? Eh? Unaona nini? Eh? Liz yako wapi? Liz, muulize anaona nini? Unaona nini? Eh? Wako wapi? Hebu onyesha mahali wako. Onyesha mahali pani wako. Enda washike. Ile spiriti ya watu waliokufa na iamrishe iondoke sasa. Roho zote za mauti na usiondoke sasa. Roho zote za mauti na usiondoke sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Mfungue macho yake na umweke huru. Asante Mungu wangu, maana kuna mambo umekwisha kutenda. Na kila mmoja aseme amen. Umefunguliwa. Umewekwa huru. Hautaona tena shetani kwa maisha yako. Shika dada yako mkono. Baba mtakatifu takatifu, muumba mbingu na nchi, wasichana hawa na wafunika kwa damu yako takatifu. Roho za waliokufa zinazowaandama usiku na mchana waondolee. Maono ya kishetani tunainyamazisha yote katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu kwa kuwaweka huru. Asante kwa kuwaponya. Na kila mmoja aseme amen. Madam, habari yako? Inama kidogo. Leo umeinama. Sema asante
Asante Yesu kuniponya na kunifungua
kuniponya na kunifungua na kunifungua na kuniweka huru.
Kuniweka huru.
Haya, simama angalia kwa madhabahu huko. Simama angalia kwa madhabahu huko.
Angalia kwa madhabahu. Angalia kwa madhabahu huko. Piga magoti hapa. Piga magoti. Sema asante Yesu kuniponya na kunifungua na kuniweka huru.
Asante. Kuniweka huru.
Mtakatifu wa takatifu, msichana huyu mikononi mwako. Katika kinywa chake ana ushuhuda. Huwa hana uwezo wa kuruka. Siku ya leo anaruka, maana amefunguliwa. Tunasema ni asante. Asante kwa kumkomboa. Asante kwa kumkomboa. Asante kwa kumweka huru. Laana zote funga. Nguvu za mizimu funga. Mitego yote funga. Laana za ukoo zote funga. Majaribio yote funga. Kumbuka na watoto wake, kumbuka na maisha yake, kumbuka na nyumba anayoishi ndani. Msaidie na umtetee, na kila mmoja aseme amen. Asante. Simama sasa. Miguu ina shida gani? Miguu inakuwa na shida gani?
Miguu huwezi inama hivi. Ukitaka kuinama unafanya hivi.
Nyumbani ni wapi?
Penye nilizaliwa ni Kakamega.
Kakamega.
But penye ninaishi, nilikuwa naishi na mamangu, ni ndugu ya dada ya mamangu ndiye alinilea. Ni Nandi.
Usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana. Naomba ushike jirani yako mkono ukiwa umeangalia kwa madhabahu huko. Hata wewe ni jirani yako yule mwanawake huyo. Mtakatifu wa takatifu, muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu. Nakupa sifa na utukufu, maana kuna mambo umetenda, tumekuona. Umefungua waliofungwa, umeponya hata wenye ukoma, umeponya kila aina ya maugonjwa. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Zaidi ya yote, ninaomba Roho wako Mtakatifu awasaidie katika maisha yao, awasaidie katika maisha yao, awasaidie katika jamii zao. Wazingira na ukuta wa moto wanaojipanga kwa ajili ya kusafiri katika maeneo mbalimbali. Mungu wangu, magari zote tuwafunika kwa damu yako takatifu, barabara zote tuwafunika kwa damu yako takatifu. Ulinzi unaotoka kwako kwa watawale. Asante Bwana kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Kumbuka hata huyu msichana kilio chake huwa hainami na huwa hatembei, na sasa hivi katika kinywa chake ana ushuhuda. Tunakupa sifa kwa yote uliyotenda. Nguvu za giza zote muondolee, mitego zote muondolee, msaidie hata na watoto wake, mpe mkate wa kila siku, na kila mmoja aseme amen. Amen. Sasa ati miguu iko na shida gani?